Maisha ni zawadi nzuri sana, tena ni ya kipekee. Hembu fikiria furaha anayokuwa nayo mama aliyejifungua mtoto salama, tena ni mwenye nguvu na afya njema. Hakika ni furaha iliyoje! Tazama familia inavyompokea mwanafamilia mpya kwa furaha na shangwe, huku wakimpongeza mama kwa kuongeza idadi ya mwanafamilia mwingine. Hakika hii ndiyo zawadi ya maisha. Ili kuweza kuitunza hii zawadi, mama mzazi na familia kwa ujumla wanawajibika kuhakikisha wanamlea na kumkuza mtoto katika mazingira bora na rafiki kwa ajili ya afya ya mtoto ya kiakili na kimwili. Mtoto naye atakapokuwa na kujitambua, anatakiwa ajitunze na kutambua kuwa yeye ni zawadi, na ili aweze kujitunza ipasavyo, inampasa kuhakikisha anaishi na kufuata mtindo bora wa maisha. Sasa mtindo bora wa maisha ambao Zawadi anatakiwa aufuate ni upi? Kabla haujautazama au kujua mtindo bora wa maisha ambao Zawadi anatakiwa aufate, kwanza tujiulize swali. Mtindo bora wa maisha ni nini? Mtindo bora wa maisha ni ule unaozingatia ulaji unaofaa, kufanya mazoezi ya mwili, kuepuka matumizi ya sigara na bidhaa zitokanazo na tumbaku, kuepuka matumizi ya pombe na kuepuka msongo wa mawazo. Mtindo bora wa maisha ni muhimu katika kuendeleza na kudumisha afya ya mtu na kuzuia maradhi, hususan magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Ili Zawadi atunze zawadi nzuri ya maisha, itampasa kufanya yafuatayo. Kwanza, ulaji unaofaa. Zawadi inambidi ale chakula chenye mchanganyiko wa angalau chakula kimoja kutoka katika makundi matano ya vyakula, ambayo ni vyakula vya asili vya nafaka, mizizi, ndizi mbichi. Kundi la pili ni vyakula vya asili ya wanyama na jamii ya mikunde, na kundi la tatu ni protein. Kundi la nne ni matunda, na kundi la mwisho ni sukari, mafuta na asali. Chakula anachokula Zawadi kinatakiwa kizingatie mahitaji ya mwili kutokana na jinsi, umri, mzunguko wa maisha, mfano utoto, ujana na uzee, hali ya kifiziolojia, mfano ujauzito, kunyonyesha, kazi au shughuli na hali ya kiafya. Kama Zawadi atafuata taratibu na ulaji unaofaa, hii itamsaidia kudumisha uzito wa mwili unaotakiwa na kupunguza maradhi yakiwemo magonjwa sugu yasiyo ya kuambukiza. Jambo la pili ni mafuta. Pia Zawadi itampasa kuepuka vyakula vyenye mafuta mengi, maana mafuta hutoa nishati lishe kwa wingi, hivyo kusababisha ongezeko la uzito kwa haraka. Mfano mafuta yenye asili ya wanyama kama ng'ombe, nguruwe na kadhalika. Mafuta haya yakizidi mwilini hupelekea uwezekano wa kupata maradhi sugu kama magonjwa wa moyo, kisukari na shinikizo la damu. Alikadhalika katika mapishi itambidi Zawadi abadili matumizi ya mafuta mengi kwenye kupika, hasa kudumbukiza kwenye mafuta. Hili pia litamtaka Zawadi apunguze matumizi ya sukari nyingi, maana sukari huongeza nishati lishe bila virutubishi vingine mwilini. Hapa Zawadi itampasa kuepuka vinywaji vyenye sukari nyingi, mfano soda, juisi za viwandani. Badala yake anywe juisi halisi za matunda, togwa au vinywaji vya viungo, bila kusahau vyakula vyenye sukari nyingi kama vile jam, biscuit, keki, chocolate, kashata na pipi. Jambo lingine ambalo Zawadi anatakiwa kuepuka nalo ni chumvi. Zawadi anatakiwa apunguze matumizi ya chumvi nyingi, maana huchangia uwezekano wa kupata shinikizo kubwa la damu na baadhi ya saratani. Ili kuepuka matumizi ya chumvi nyingi, Zawadi anaweza kutumia chumvi kidogo wakati wa kupika, pia kuepuka vyakula vyenye chumvi nyingi vilivyosindikwa kwa chumvi, na mwisho kabisa kujenga tabia ya kutoongeza chumvi kwenye chakula wakati wa kula. Jambo lingine linalompasa Zawadi kuzingatia ni maji. Zawadi anatakiwa kunywa maji safi, salama na ya kutosha. Wataalamu wa afya wanashauri kunywa maji angalau glasi 4, yani lita 1.5 kwa siku. Maji ni muhimu sana mwilini, kwani husaidia kurekebisha joto la mwili, husaidia katika uyeyushaji wa chakula, husafisha virutubishi kwenda kwenye seli na huondoa mabaki au uchafu kwa njia ya jasho na mkojo. Moja kati ya kitu kingine ambacho Zawadi anahitaji kukijua hasa katika maisha yake ya kila siku ni kufanya mazoezi ya mwili, ili Zawadi aweze kukwepa magonjwa yasiyo ya kuambukizwa, pia kupunguza maumivu ya tumbo yatokanayo wakati wa hedhi, pia ili kuzuia ongezeko la mwili pamoja na msongo wa mawazo. Itambidi Zawadi ajenge tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa maana mazoezi ni muhimu kwa kila binadamu bila kujali rika ama mwembamba, mgonjwa au mwenye afya njema. Wataalamu wa afya wanashauri mtu anatakiwa afanye mazoezi angalau kwa dakika 30 kwa siku. Yaani mazoezi yanayotumia nguvu kiasi, kutembea kwa haraka. Mtu anashauriwa aanze kutembea kwa muda mfupi, baadaye anaweza kuongeza muda hadi dakika 60. Akishindwa kabisa, basi ajitahidi kutumia angalau dakika 60 mara tatu kwa wiki. Badala ya kutumia gari kwenda ofisini, inashauriwa kutembea kwa miguu. Panda ngazi kwenda ghorofani badala ya kutumia lifti. Tumia njia ndefu kwenye matembezi badala ya njia ya mkato. Punguza muda wa kuangalia televisheni na jitahidi kufanya shughuli zinazotumia viungo vya mwili kama kufua nguo, kuosha vyombo, kusafisha nyumba, kufyeka majani. Watoto wapatiwe muda wa kutosha wa kucheza ili kushughulisha mili yao. Michezo kama kukimbia, kucheza mpira ama kuruka kamba kila siku. Jambo lingine ambalo napenda kumkumbusha Zawadi ni kuhusiana na kuepuka matumizi ya pombe. Zawadi anatakiwa ajiepushe kabisa na matumizi ya pombe ili aweze kutunza maisha yake, maana pombe inaongeza uzito sana kwa mtumiaji. Pia imethibitishwa kwamba pombe hupelekea kupata saratani ya mdomo, koo, koromeo, matiti, utumbo mpana na ini. Pombe humfanya mtumiaji kushindwa kufanya kazi vizuri na kuathiri uwekaji wa akiba za virutubishi mwilini. Mwanaume endapo atakunywa pombe, inashauriwa anywe vipimo viwili ambavyo ni milimita 500 za bia, mvinyo milimita 200 na pombe kali milimita 50 tu kwa siku. Na kwa mwanamke kama Zawadi ni kipimo kimoja tu cha nusu ya mwanaume kwa siku moja. Ikumbukwe pombe kali za kienyeji kama gongo ina kilevi kikali sana chenye sumu ambayo hupelekea kwa mtumiaji kupofuka macho. Pia matumizi ya gongo kama kilevi ni kosa la jinai katika sheria ya Tanzania. Zawadi anatakiwa kuepuka matumizi ya tumbaku ama bidhaa zitokanazo na tumbaku kama sigara, shisha na ugolo, maana tumbaku husababisha magonjwa ya moyo, saratani, hasa mapafu, kinywa na koo, magonjwa sugu ya njia ya hewa, yani pumu, shinikizo la damu na vidonda vya tumbo. Sumu aina ya nicotine iliyopo katika sigara huharibu ngozi ya ndani ya mishipa ya damu, hivyo huongeza uwezekano wa lehemu kujikusanya kwenye sehemu za mishipa ya damu zilizoathiriwa. Zawadi, nikotini huweza pia kusababisha mishipa ya damu kuziba ama kuwa miembamba kuliko kawaida, hivyo kuzuia damu kupita inavyotakiwa. Sigara pia huongeza kiasi cha chembechembe haribifu, yani free radicals, mwilini. Matumizi ya sigara pia huweza kuleta athari kwa wale walio karibu na mvutaji, hususan kwa mjamzito na mtoto. Zawadi, jiepushe na msongo wa mawazo. Kuepuka msongo wa mawazo, kwa maana msongo wa mawazo ni hisia ambazo huweza kuamshwa na matukio mbalimbali kama vile kufiwa na mtu wa karibu, kukubaliana na tatizo katika familia, maisha au shuleni, kuwa na kazi nyingi kwa muda mrefu bila kuwa na muda wa kupumzika. Hisia hizo zinaweza kusababisha hasira, wasiwasi, woga, huzuni, kuchanganyikiwa, pia kukata tamaa. Msongo wa mawazo, Zawadi, huweza kujitokeza mara kwa mara kwa muda mrefu, huweza kusababisha matatizo ya kiafya, pia humweka mtu katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo na kiharusi. Msongo wa mawazo huweza kusababisha ulaji usiofaa na mifumo mbalimbali ya mwili kutofanya kazi vizuri. Inashauriwa kupunguza msongo wa mawazo kwa kufanya mazoezi, kujipa muda wa kupumzika, kushiriki katika shughuli mbalimbali kama michezo, matamasha, harusi, pia kupangilia vizuri jinsi ya kutumia muda wako. Zawadi, unaweza kujadili na mtu unayemwamini kuhusu matatizo yako. Cheka na angua kilio, zima simu yako kwa muda katika siku. Kuna methali isemayo, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, Ama chenye mwanzo kisicho na mwisho. Na mwisho ndio huu, kama Zawadi atazingatia na kufuata taratibu elekezi za kufuata mtindo bora wa maisha, basi atakuwa na maisha marefu yaliyojawa na furaha tele pamoja na afya njema. Ila kama ataenda kinyume na utaratibu, basi atakuwa mgeni wa shida, matatizo, maumivu, adha zitokanazo na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, na mwishowe anaweza kupoteza maisha kabisa.